Salam.
Swali la kwanza ni kuhusu hutuba ya Ijumaa. Kuna kusudia Muislamu aishi maisha kati kwa kati, kama sikusahau. Lakini kuna baadhi ya waumini ambao sijui kisi wameelewa vingine mpaka sasa hivi, sijui kama kuna sherehe ambayo uliwapa sababu wanaongelea. Kuna baadhi ya Muislamu unamkuta alikuwa na mawazo yake ya kuvaa kanzu, lakini baadaye ukamwona, mimi mwenyewe nikamwona amevaa nguo zingine zingine kinyume na kanzu. Nikamwambia vipi leo, mbona hivyo hivyo? Sasa kesho nani kati kwa kati, ndio kwa katika kwa kati kwa kati. Sasa watu waelewi. Kuna baadhi wengine wanakuambia bana shehe tuambia kati kwa kati. Sasa hivi mimi hata nikaenda kuzini, nikijaribu huku anaona hata nikumba tena.
Ni kati kwa kati kila kuzini.
Kati kwa kati. Inabidi tumeogopa.
Naam, naam.
Naomba shehe.
Kwa kweli kati kwa kati, kati kwa kati. Ni ndio neno tumenukuu tukasema Ibn Qayyim anaandika kwenye kitabu chake Ighathatul Lahfan, neno limoja vizuri kweli wallahi. Sasa hivi tulitilie maanani, akasema hivi: ma min amrin illa walishaitani fihi nazghatani, hakuna jambo lolote isipokuwa shaitani anatafutaka kukutupa kwenye moja katika mawili, imma ila tafrit au ila taksir, imma apambana kusababisha ulizidishe kipimo au apambane akutupe uanguke ndani. Wala yubali biayihima dhafar, yani hajali la wapi lenye atapata. Kama atakufanya wewe mkaziaji anafurahi kabisa, kama atakufanya wewe mrahisishaji anafurahi. Kwa hiyo hataki tu wewe kati kwa kati. Chukua, nimesema kama Uislamu umeamuru watu kuwa kati kwa kati kwenye kila jambo, kila jambo. Kama ile swali ingekuwa mapema ningetoa mifano mingi, lakini tu nikwambie kwa kifupi. Tazama tu hilo jambo kwanza la uzinifu kwanza. Uislamu uko kati kwa kati kwenye hilo jambo. Sasa utakutana mtu ima amekazia sana au mtu amerahisisha sana. Tazama, Uislamu ulikuja ukatuambia kuzini haramu na kumkurubia mwanamke, asema wala taqrabu zina, usikurubie zina. Ndio Uislamu tufundisha hivyo. Hiyo ndio kati kwa kati ya Uislamu. Lakini utaona kuna watu wamekazia, yaani anakwambia ile hicho kisa kishatokea, anataka kumchumbia mwanamke, yule mwanamke anamwambia bana, mimi nishatoa ahadi, mimi nishatoa ahadi, uso wangu hata uonaga isipokuwa mme wangu. Sasa mchumba wako hapana, wewe haujakuwa mme, mme ndio ataniona. Wallahi hiyo harusi ishatokea. Basi mimi nikamwambia bana, ndugu, tumeelewesha mwanamke. Mwanamke, huwa niqabu, mchumba wako hakuoni. Akasema shehe, hiyo ni ahadi nimekula kwa Mola. Basi wewe akapita vibaya, akaenda kwa shehe mmoja ana hili ana mikaza kidogo, akamwambia wewe uko mcha Mungu mwanamke. Tena wanawake kama nyinyi ni wachache sana duniani. Nyinyi ni nzi nyeupe, usikubali kabisa, mme wako ndio atakuona. Sasa ile jamani, mika atoa rai, nikamwambia bana, mimi rai yangu usimuoe mwanamke. Akaniambia basi nimeshapenda. Unapenda niqab? Unapenda niqab? Akamwambia nishapenda niqab. Kaoa. Wallahi huyu jamaa tena yuko hapa hapa nyumbani. Kuingia ndani mwanamke maleni. Maleni, nikasema unaona sasa. Umeona? Kati kwa kati. Kwa hiyo kati kwa kati hiyo yake ni jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, usizidishi, usipunguze. Anataka kualika kidogo, anataka kusema.
Waislamu, kwa kweli ukweli usiopingika, dini yetu hii ya Uislamu au sheria yetu hii ya Uislamu ni sheria ambayo inapendaka almu'tadilin, watu wenye wako kwenye usawa. Katika masala ya hadithi kuna kitu au kuna kisomo ambacho kinaitwa aljarhu wa ta'dil. Aljarhu maana yake ni kumuumiza mtu, huyu jamaa hafai, huyu jamaa ni dhaifu, huyu jamaa ni kadhab, huyu jamaa ni matruk, wadaa wa halumajara. Alafu hapo ta'dil, ta'dil ni kumpatia mtu sifa nzuri, huyu ni thiqa, tunamwaminia, huyu jamaa ni hafidh, tunamwaminia. Sasa katika hao wanazuoni wa jarhu wa ta'dil wako aina tatu, pako almutashaddidun na pako almutawassitun na pako almutasahilun.
Kuna wale ambao wanakaziaga sana, shekhe, kosa kidogo hadithi zako zote dhaifu, kosa tu kidogo hadithi zako zote dhaifu, akiwemo Imamu Nasai. Ni katika masala ya jarh wa ta'dil, sio katika masala ya tabdia, msinipeleke kinyume. Kisha pako wale mutasahilun, wale mutasahilun kama vile Ibn Hibban, akikuona tu vizuri, hajawahi kukusikia kasoro, wewe twende, wewe unakubaliwa, hamna tatizo lolote. Na pako wale wenye wako kati kwa kati sasa, kama kina Imamu Bukhari, wenyewe wanamtizama mtu wanampa sifa yake inavyostahili. Wale wenye kukazia sana mutashaddidun, maneno yao huwa hatuyakubali kwanza moja kwa moja, na wale wenye kurahisisha moja kwa moja sana, na wenyewe pia hatuyakubali moja kwa moja. Ambao tunawakubali kwanza ni wale wa kati kwa kati. Nataka kusudia nini katika masala? Twende katika masala ya tabdia, masala kupitia shaka, masala kupitia shaka. Kuna kundi moja ambalo linaitwa Al-Haddadiyya, ni moja katika makundi potofu. Al-Haddadiyya ni kundi gani? Ni kundi ambalo wao kosa kidogo umesha kuwa mubtadi, kosa kidogo shakuwa mtu wa bid'a. Hili kundi halitufai, hili kundi halitufai, maana yake limevuka mipaka katika masala ya kubitiisha. Na si ajabu ukakutana wapo ambao wanadai kwamba ni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa au wanadai kwamba ni katika Salafia, lakini wako na sifa za kundi la Al-Haddadiyya, wamevuka mipaka. Kosa kidogo wewe wamekwisha kutoka kwenye sunna. Hili kundi halitufai, limevuka mipaka, halitufai. Kisha pana kundi lingine lenyewe sasa, wallah, kila mtu atwende ni mwenzetu, kila mtu ni mtu wa sunna, kila mtu ni mtu wa sunna. Huyu ndio ule mutasahili, ule mrahisishaji, yeye twende tu, twende tu. Hata mtu ambaye yani wanazuoni labda wamekubaliana watu kwamba huyu ni mubtadi, yeye anasema labda inawezekana nini na nini, hili pia ni tatizo. Lakini wanaotufaa ni wale wenye wako kati kwa kati, wanaotufaa ni wale wako kati kwa kati. Hili neno kati kwa kati huwa watu wa vile wanalifikiria kinyume, watu wanalifikiria kivingine. Sawa, kawaida hauwezi ukambidiisha mtu mpaka zienee shuruti. Kuna sharti, kuna vigezo, vikimwenelea mtu ndio unambidiisha. Sheikh Al-Albani rahimahullah, moja katika kauli zake, kauli wakati ninaisoma kauli nikastaajabu sana, akasema hivi: kullu mujtahidin yabtadi, kila mujtahidi huwa anafanya bid'a. Nikisema mujtahidi, wasomi wa dini wanafahamu, hususan wanasheria wanafahamu. Ni shekhe ambaye amefikia zile, hata siku za nyuma shekhe wetu alizungumzia shuruti za mujtahid, shuruti za mufti alizizungumza. Kullu mujtahidin yabtadi, kila mujtahid anafanya bid'a. Usikia maneno ya Sheikh Al-Albani, na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha ijtahada al-hakim fahakama fa asaba falahu ajran, hakim atakapofanya ijtihada akapatia yuko na malipo mara mbili. Wa in ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, na akijitahidi akakosea yuko na ujira umoja. Ule mujtahid akifanya jitihada akapatia yuko na ujira mara mbili, akikosea yuko na ujira mara moja. Akisha Sheikh Al-Albani anasema kullu mujtahidin yabtadi, kila mujtahid anafanyaga bid'a. Kivipi? Akaendelea kusema hivi, walakinna bid'atahu la tusama bid'a, tusama ijtihada. Lakini ile bid'a yake hatutoiita bid'a, tunaiita ijtihad. Kwa sababu gani? Kisha pewa ile ruhusa na Allah, sheria imekwisha mpatia ile ruhusa kufanya ijtihada. Sio kila mtu anafanya ijtihada. Maana leo kuna mtu masala hana hata elimu ya dini anakuambia mimi ijtihada yangu, mimi mtazamo wangu ni huyu mtu, huyu hata elimu ya dini hana. Kwa nini nileta maneno ya Sheikh Al-Albani? Ikiwa kama kila mujtahidi anafanya bid'a, je, tuwabidiishe? Sheikh fulani amefanya ijtihada akakosea, lile kosa lake ukichunguza kiuhakika ni bid'a, lakini hatuliiti bid'a, tunaliita ijtihada. Je, yule shekhe tumwite mtu wa bid'a?
Waislamu nasema tumwite mtu wa bid'a? Hatuwezi tukamwita mtu wa bid'a kwa sababu ni ijtihada amefanya, yuko na ruksa katika sheria. Alafu kadhalika kuna kanuni moja ambayo ndio inachanganya watu na kuleta vurugu. Kanuni inasema hivi: man lam yubaddi' mubtadi' fahuwa mubtadi', ambaye hambidiishi mtu wa bid'a na yeye ni mtu wa bid'a. Mnaelewa kaida? Fulani ni mtu wa bid'a. Kama wewe haujasema ule ni mtu wa bid'a, basi na wewe ni mtu wa bid'a. Sheikh Al-Albani aliulizwa hii kaida, alitoa tu jibu lidogo akasema hivi: man qa'adaha, nani ameibuni hiyo kaida? Nani ameileta hiyo kaida? Nani ameianzisha hiyo kaida? Ni Mtume. Kwa hiyo sio hivyo ndivyo sisi tunavyokwenda. Kadhalika iko kaida au kanuni ambayo inasema laisa kullu man waqa'a fi bid'atin yakunu mubtadi'a, sio kila mwenye anaanguka kwenye bid'a anakuwa mtu wa bid'a. Sio kila mwenye anafanya bid'a anakuwa mtu wa bid'a. Kwa hiyo kuna vigezo, kama jinsi sio kila mwenye kufanya ukafiri anakuwa kafiri. Tuwe makini na haya masala. Alafu masala ya kubidiishana sio ya kwetu, ni masala ya wasomi wakubwa wakubwa ambao dunia imekwisha waacha, hawana tena matamanivu na dunia. Kwa hiyo tuwe makini sana. Kwa nini nimechukua kuzungumzia hii nukta kufanya taaliki? Hakikatan, ukweli usiopingika, wallahi ulimwengu umechafuka. Kwenye mitandao, Facebook, WhatsApp, mijini, wallahi ulimwengu umechafuka. Ulimwengu umechafuka. Ukiingia mitandao ni tatizo. Ukiingia mitandao ni tatizo. Kuna mtu mmoja alisemaga Omar Qasim ni mtu wa bid'a kwa sababu kwenye Facebook yake watu wa bid'a ndio wanakuwa wanakomantia. Sasa mimi nitamzuia mtu asikomantie Facebook yake? Mtu aliamua kuja kuandika, ni mziwi? Ni mziwi? Ni mblock? Kwa nini mshamblock ndio inakuwa Sheikh Fauzani rahima, Sheikh Fauzani hafidhahullah. Kuna mtu ambaye anaitwa Sayyid Qutb. Sayyid Qutb, Sayyid Qutb huyu ana majanga yake makubwa ukitizama katika vitabu vyake. Lakini Sheikh Fauzani siku moja yuko anazungumza darsa, akastajili na maneno ambayo ni ya Sayyid Qutb akayatumia katika masala. Wakamuuliza Sheikh Fauzani, watu wanasema vipi unastajili na maneno ya mtu wa bid'a? Jibu la Sheikh Fauzani ameuliza hivi, niliyoyanukuu na kuyastajili kwayo ni haki ni batil? Ni maneno ya kweli, ni maneno ya batil? Kwa hiyo Waislamu, alhaqu yu'khadhu walau kana min afwahi almajahil, haki inachukuliwa hata ikitoka katika vinywa vya wajinga. Haki ni haki tu, usipingi haki kwa sababu uko na uadui na mtu fulani. Sheria yetu hatupeleki hivi, sheria yetu hatupeleki hivi. Panapostahiki kumbidiisha mtu, vigezo vimekamilika, anabidiishwa. Ambapo hapastahiki, basi usimbidiishe. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, kulingana na waumini ambao wanaishi mbali,